Mbali ya swala la Fiston Abdulrazak, jana pia tuliona taarifa mitandaoni ikikuhusisha wewe kwamba bwana TFF hujawalipa chao kama afisa habari. Sasa
Ni kweli nilipata wito weekend, lakini kwa bahati mbaya ilikuwa weekend alafu nilikuwa na msiba.
ndio.
Kwa hiyo tangu weekend ile na vurugu mechi nimesafiri kuja kuzika huku jana, wapi huku Mpwapwa, na hivi ndo narejea Dar es Salaam. Kwa hiyo ni jambo ambalo inabidi lijadiliwe ofisini, alafu tutoe kauli ya ofisi, kwa sababu haliko kama ilivyo kwamba nimekaidi kulipa kama ambavyo labda inasomeka au tumeshindwa kulipa. Yanga haiwezi kushindwa kulipa, isipokuwa kuna masuala ya kiofisi hayajakaa sawa, na nadhani tutayaweka sawa nitakaporejea, tutakapozungumza tutatoa msimamo wa ofisi inakuwaje.
Yaani masuala ya kiofisi, lakini hili lilikuwa linakwenda kwako wewe afisa habari moja kwa moja. Kwa hiyo mwenzio
Nadhani siku ile ulipokuwa unanihoji, ulinihoji mimi masuala yanayohusu Yanga, ukuhoji yanayomhusu Hassan Bumbuli na familia yake, si ndio?
ndio. Sawa sawa sawa, ni sawa.
Kwa hiyo kama nilizungumza yanayoihusu Yanga, maana yake nilikuwa nafanya kazi. Ndio maana nakwambia ni swala la kiofisi. Kuna vitu vingi ambavyo tutaviweka wazi nadhani kesho nitakapokuwa nimerudi ofisini, tumezungumza na viongozi, alafu watu watajua pia nini kinaendelea, kwa sababu isionekane tu kama ambavyo inaonekana sasa hivi upande mmoja tu labda wamegoma kulipa, lakini kuna upande mwingine pia ulikuwa labda hujatekeleza wajibu wake. Kwa hiyo tukishakaa sawa, nadhani kesho tutaliweka tu vizuri, kaimu katibu mkuu atalizungumza, au mimi mwenyewe nitapata nafasi ya kulizungumza, basi tuweke mambo vizuri.
Ala, basi maanake tulikuwa bana watu wakawa wanasema bwana Bumbuli vipi bwana au Yanga vipi bwana wanashindwa, wakati mwenzao upande wa pili kule alipopigwa final ilipa. Sasa bwana imekuwaje?
Kuna mambo mengi unaweza ukapigwa ukaamua kulipa, kwa sababu ile hukumu ya kamati ya maadili ilikuwa iko wazi na inasema kwamba rufaa iko wazi.
Ndio.
Kwa hiyo kama sikuridhika, maana yake kulikuwa kuna jambo lilikuwa natakiwa lifanyike. Sasa inategemea kama sikuridhika, je, yale niliyoyahitaji na mimi yalifanyika kwa wakati ule ambao ulikuwa unahitajika au namna gani?
Aha.
Ndio maana nakwambia tuvute subira nitakapokuwa Dar es Salaam. Sasa hivi natokea msibani huku Mpwapwa, nadhani kwenye saa 8 saa 9 nitakuwa Dar es Salaam, nitaenda moja kwa moja ofisini, tutazungumza na viongozi, alafu msimamo wa pamoja utatoka baadaye.
Ndio.
Lakini si Yanga si timu ya kushindwa kulipa milioni 5, au hata mimi si mtu wa kushindwa kulipa milioni 5 kwa jinsi ambavyo naliona swala lenyewe.
Sawa, Musa Mwakisu yupo andaa kukuuliza jambo kidogo hapa. Musa Mwakisu
Yeah, Hassan Bumbuli, zipo taarifa kwamba nyinyi kwa upande wenu Yanga mmeona kama vile kuna makosa katika ile hukumu. Je, ukweli upo wapi hapo?
Sikupati vizuri.
anasema ziko taarifa kwamba mmeona kama kuna makosa katika ile hukumu, ndio maana hamjalipa huo mzigo.
Of course ndio maana nasema tutakuja kulitolea ufafanuzi. Kwa sasa hivi nisilizungumzie sana kwa sababu ni vizuri tu nimeliweka hivyo kwamba watu wajue, sio kwamba au Bumbuli ameshindwa kulipa au Yanga ameshindwa kulipa. Kuna vitu viko nyuma ya hilo ambavyo tukishajadili na uongozi tutakuja kuviweka wazi na watu watakuja kujua. Yaani hamna kilichoshindikana kulipwa au jambo lingine lolote.
Basi tuseme inshallah.
Asante.
Shukran. Naam. Ni Hassan Bumbuli huyo afisa wa habari wa Young Africa. Jana ilitoka hiyo, nilikuwa naona watu wanasema oh bwana hivi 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 hivi. Mbona hajalipa nini? Naona lakini mwenyewe ametolea ufafanuzi
Maulidi, ishu kama hizi wakati mimi niko KMC kwenye position kama ya Bumbuli, zilikuwa zikipigwa faini kama hizo, TFF au bodi ya ligi wala hawana tabu, wanasubiri mzigo unavyoingia, uwe utoke Azam, utoke kwa mdhamini mkuu Voda, si
Kama afisa habari ndio umeshahudumu pale KMC ndio.
Viingilio.
wapi, viingilio, wanakata chao, itakuja ripoti tu bwana, ule mzigo wetu ule
Tumekata.
Tumekata tulikuwa na wadai ndio.
tumepita nao, tumepita nao. Na hii mara nyingi inatumika hata kwa
Wala hii sio ya kubeba maburungutu na kwenda nayo.
ya kupeleka, watu wanapita nao juu kwa juu tu. Kwa hiyo na hii hata kwa wachezaji, mchezaji anadai sijui anadai pesa zake hajalipwa mishahara, sijui hajalipwa signing fee, akienda kule shauri limekamilika, basi mkikubaliana juu kwa juu watu wanapita nazo.
Wanachukua mzigo wao na
Sasa sijajua hii imefikaje huko, lakini
Mambo ndio yalivyo hivyo, lakini Antonio Nugaz pia amezungumzia kitu kuhusiana na mshambuliaji mpya huyo Fiston.
Fiston. Tumekuwa tukimzungumza Fiston hapa kabla ya kuingia kwa simu ya Bumbuli.
Yes.